Njoo Roho Mtakatifu utujaze.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru wewe na baraza lako kwa kunipa heshima hii ya kushuhudia tukio hili muhimu la kusimikwa kwa uongozi wa kitaifa wa CPCT awamu ya 4. Hakika hii ni heshima kubwa na inaonyesha imani kubwa ya baraza hili kwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye nimemwakilisha hapa leo kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kama nilivyosema, nimepata fursa hii na ninamshukuru sana kwa kuniagiza nimwakilishe, na bila shaka hamtanikatalia, na nimepokewa vizuri sana sana sana. Na maneno yako Mheshimiwa Mwenyekiti wa CPCT Taifa yamenitoa shaka niliyokuwa nayo, maana unaweza ukatumwa kumwakilisha rais alafu watu wakaona mbona kiwango ni cha chini mno, lakini hapa kwa makofi haya nahisi nimekubalika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakupongeza wewe binafsi na viongozi wenzako kwa kuchaguliwa na mkutano mkuu kuongoza baraza hili kwa awamu hii ya 4. Hongera sana sana wote mliopewa nafasi mbalimbali, na kama nilivyosikia katika viapo, wote mnasema mmepewa na Mungu, mmepewa na Mungu. Habari ya uchaguzi imekwisha. Kumbe hakuna ushindi wa kura, ushindi unaobakia ni ushindi wa Mungu. Tuombeeni sana kwenye siasa iwe hivyo. Na kwenye siasa ikiwa hivyo, nchi yetu imepona, dunia imepona. Kuna kazi kubwa imefanyika na mafanikio makubwa yamefanyika, na mhubiri wangu wa kimataifa amepewa dakika chache, lakini amesimulia maisha ya Askofu Mtokambali, mwenyekiti wetu wa CPCT wa sasa, kazi kubwa aliyoifanya, lakini akareflect tuzo kubwa mliompa na jukumu kubwa mliomvalisha, kwa maana ya hatua kubwa iliyofanyika, na sasa anapewa kazi kubwa zaidi kufanya kwa CPCT.
Njoo Roho